Rais wa Marekani Donald Trump amechapisha picha ya meli ya kivita ya USS Gerald R. Ford kupitia mtandao wake wa Truth Social, akithibitisha kuwa meli hiyo inaelekea Mashariki ya Kati katika kile kinachoonekana kama hatua ya kuongeza presha kwa Iran. Picha hiyo ya angani inaonyesha meli hiyo kubwa ya kubeba ndege za kivita ikiwa katikati ya bahari, huku ndege kadhaa za kijeshi zikiwa zimepangwa juu ya staha yake. USS Gerald R. Ford ni miongoni mwa meli za kisasa zaidi kuwahi kutengenezwa na jeshi la wanamaji la Marekani, ikiwa na uwezo mkubwa wa kubeba na kurusha ndege za kivita pamoja na mifumo ya hali ya juu ya ulinzi na mawasiliano. Kwa mujibu wa Trump, meli hiyo inatarajiwa kuungana na meli nyingine ya Marekani, USS Abraham Lincoln, ambayo tayari imeshawasili katika eneo la Mashariki ya Kati. Hatua hiyo inaifanya Marekani kuwa na angalau meli mbili kubwa za kubeba ndege za kivita katika ukanda huo wenye mvutano wa kisiasa na kijeshi. Uamuzi wa kuipeleka USS Gerald R. Ford unakuja wakati mvutano kati ya Washington na Tehran ukiendelea kuongezeka, hasa kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Marekani imekuwa ikishinikiza Iran kusitisha urutubishaji wa madini ya urani na kukubali masharti mapya ya makubaliano ya nyuklia. Aidha, Israel nayo imekuwa ikisisitiza kuwa Iran inapaswa pia kusitisha mpango wake wa makombora ya masafa marefu na kuacha kuunga mkono makundi yenye silaha katika eneo la Mashariki ya Kati. Katika matamshi yake ya hivi karibuni, Trump amewahi kueleza kuwa iwapo hakutakuwa na makubaliano, hatua kali zikiwemo za kijeshi zinaweza kuchukuliwa. Hata hivyo, amesisitiza pia kuwa milango ya mazungumzo bado iko wazi. Wachambuzi wa masuala ya kimataifa wanasema kupelekwa kwa meli hiyo kuna ujumbe wa wazi wa kisiasa na kijeshi kwa Iran na washirika wake. Kuwepo kwa meli mbili kubwa za kubeba ndege za kivita katika eneo hilo kunatoa uwezo mkubwa wa kijeshi kwa Marekani, ikiwa ni pamoja na uwezo wa kufanya operesheni za anga kwa haraka endapo hali itabadilika. USS Gerald R. Ford ina uwezo wa kubeba makumi ya ndege za kivita, helikopta na ndege zisizo na rubani pamoja na maelfu ya wanajeshi. Teknolojia yake ya kisasa inaifanya kuwa moja ya silaha muhimu zaidi katika mikakati ya kijeshi wa Marekani. Hatua hii inaongeza joto la kisiasa katika Mashariki ya Kati, wakati ambapo mazungumzo ya kidiplomasia bado yanaendelea. Irani kwa upande wake imekuwa ikisema iko tayari kujadiliana, lakini haiko tayari kubadili kile inachokiita masharti ya kupindukia kutoka kwa Marekani na washirika wake. Kwa sasa macho ya jumuiya ya kimataifa yanaelekezwa katika eneo hilo kuona kama ongezeko hili la uwepo wa kijeshi litasababisha makubaliano mapya au litaongeza hatari ya mzozo wa wazi wa kijeshi. Kupelekwa kwa USS Gerald R. Ford kunachukuliwa kama ishara ya wazi kwamba Marekani iko tayari kulinda maslahi yake na ya washirika wake katika ukanda huo, huku ikiendelea kusisitiza kuwa suluhisho la kidiplomasia ndilo linalopewa kipaumbele. Meli nyingine ya kivita aina ya USS Gerald R. Ford inaelekea Mashariki ya Kati kwa hivi sasa kupitia chapisho la Rais wa Marekani Donald Trump kwenye mtandao wake wa Truth Social, akiweka picha ya angani kuonyesha meli hiyo uelekeo ni Mashariki ya Kati, ambapo mapema tu walitangaza kwamba huenda ikatuma meli nyingine kwenda Mashariki ya Kati. Basi ndiyo hiyo ya USS Gerald R. Ford, miongoni mwa meli za kisasa zaidi kuwahi kutengenezwa na jeshi la wanamaji la Marekani. Basi mtazamaji wetu, endelea kusalia nasi Zone Media hapa hapa ili uweze kufahamu yote yanayojiri katika anga za kimataifa. Tutakuletea kila habari leo hii inayojiri huko duniani. Usiache kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.